Yes bwana, karibu uendelee kulambaza nasi hapa sisi M15 TV, langu jina Jonas Jones JR. Instagram napatikana hivyo. Asante kuchagua wewe shabiki ambaye kila siku unalambaza nasi mara kadhaa tunapoweka video zetu, wewe umekuwa mtu wa maana kabisa katika maisha yetu. Tuko ndani ya tawi la Simba Mpira Pesa. Hapa tumekuja kuzungumza na wanachama na mashabiki, lakini kubwa zaidi tuko na mama wawili. Kwangu mimi ni mama mkwe, sijui wewe ambaye unamtizama, wewe ambaye unamfahamu. Tuko kwa ajili ya kuzungumza naye mama Simba. Bana mama wawili, kwanza heshima.
Marhaba.
Mambo yanakwenda vizuri?
Alhamdulillah, tunashukuru Allah mpaka tulipofikia siku ya leo.
Mambo ni mengi bwana, kesho mnyama anadondoka tena uwanjani fainali sasa hii mama wawili.
Kesho siku yetu, kesho siku yao, kwa sababu mechi inachezwa pande mbili, wao wanacheza na sisi tunacheza.
Kabisa kabisa.
Ehe, kwa maana hiyo kesho tuko uwanjani, wana Simba tuliobaki, wana Simba tuliokuwa Dar es Salaam, wana Simba tuliokuwa Tanzania na Watanzania wanaoitakia mema Simba. Ehe, maana sio wote wanaitakia mema, lakini wapo wanaoitakia mema Simba, wanaiombea Simba. Ehe, hawafanyi kazi zao saa hizi, wako kwa ajili ya Simba. Kama mimi sifanyi kazi zangu, niko kwa ajili ya Simba tu saa hizi mpaka nihakikishe Simba imefudhu, nani imeshinda kule tunakokwenda kupambania, ama tumepata suluhu, au hata kama ndo kufungwa wanasema goli 5, lakini sio 5, iwe hata moja.
Tano lakini 5-1.
Iwe moja tu, sio goli 5.
Iwe moja tu.
Lakini mimi sioni Simba kufungwa 5. Hamna Simba kufungwa 5 sasa hivi, tushatoka huko.
Wanasema Berkane wana moto vibaya mno.
Na sisi pia tuko moto. Yaani Simba sasa hivi ya moto hii tunayojenga, iko moto mbaya sana.
Yeah. Hii Simba sasa hivi.
Hii ya hawa shanjal hawa. Hii ya shanjala. Iko moto Simba mpanzu.
Janjale.
Wewe antamka vizuri kwa jina. Na bigiji mdomoni au?
Anaitwa?
Janjala, janjale hawa.
Mama mkwe.
Naam.
Simba hii ya Mpanzu tano hazifiki.
Si hatufungwi 5 bwana. Hamna Simba, hamna.
Simba Pipi Mkamara.
Hii sio Simba mipango ujue. Hii sio Simba mipango, hii Simba ubala ubwe.
Kulikuwa na Simba mipango.
Kulikuwa tuna Simba mipango nyuma hapo. Mwaka mmoja nyuma uliopita tulikuwa tuna Simba za mipango. Mtu alafu anaenda huko kama anadaka vile, kama anautaka kumbe ndo unaingia.
Kumbe ndo anakusanya kigoli.
Kama anafinya kumbe ndo unapiga nje. Ile Simba mipango. Hii sio Simba mipango, kila mtu anautaka kucheza, anautamani yani. Oh, huyu anang'ang'ania mpira. Sio anang'ang'ania, anautamani, anautaka, anauomba, anautaka tena.
Anautaka kila muda. Sawa sawa.
Unanoga, wanasema nyuma Makonde, unanoga mguuni hapo.
Mama wawili.
Oh.
Bwana, kesho mnyama anashuka dimbani, lakini matarajio ya watu wengi, wapo ambao wanaitakia Simba mema, wasifungwe, ikiwezekana watoe sare ili mechi waje kuimaliza Dar es Salaam. Lakini kuna wale ambao wanaamini pengine ubora wa RS Berkane unaweza ukaleta dhahma kwa Simba, mkaambulia goli nyingi kama jinsi ambavyo walifanya hivyo kwenye mechi zao za maamuzi, kuanzia mechi ya kutoka robo finali kwenda nusu, mechi ya nusu finali, vile vile kwenda finali.
Waliwafunga hao, sio? Waliwafunga hao.
Hao.
Ehe, na sisi pia lazima Berkane watuogope, watupe heshima yetu na daraja letu pia tulokuwa nalo, japo hatufanani na wao, tumepishana kidogo tu. Ehe, tumepishana kidogo tu. Wenzetu wana waziri wa fedha, sisi tuna Mo Dewji. Ehe, ndo tumepishana hapo tu, lakini wana waziri wa fedha, wana waziri CAF ndani huko, sijui wana nani CAF huko ndani, lakini sisi tuna waziri wa fedha na Karia, tuna Mo na Karia, na Mangungu.
Bwana, wenzetu na waziri? Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ehe.
Na maana pale mizani imelingana.
Kwa mizani imelingana kidogo sana, lakini sasa Berkane tunaiheshimu. Berkane ni timu kubwa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, lakini na sisi pia wakubwa.
Sawa sawa.
Tusingekuwa wakubwa leo Berkane asingetapatapa kuandika na kufuta katika kurasa yake, mara Zanzibar kafuta, mara Dar es Salaam kafuta. Anachokiogopa nini?
Tapatapa.
Anatapatapa, anatujua. Anatujua kule, anawaza mwenyewe. Sisi nia na madhumuni, ni kweli nia na madhumuni si atutie nyingi ili aje aimalize mechi kule kule, lakini ninasema hapa mimi mama wawili, Berkane ajiangalie sana.
Huko huko kwa.
Yaani huko huko kwao kinaweza kikamkuta kitu huko. Wamakonde wamesema kikamkuta kitu huko.
Kankuta kitu.
Dunia itasimama.
We.
Wallahi radhim, na hivi vitu walivyotuletea hapa katikati, yani kama wametufungua hivi, yani kama kila mtu akili yake imecheza imekaa sawa.
Tuka kumbe waoga.
Yani hawa kumbe waoga. Yaani wanaweza kumstukia yule mtu wao ameanguka kutoka juu mpaka chini kwa sababu ya pressure. Mimi nishatoboa pale mfano. Ile Simba alikuwa anaitegemea yeye sio.
Pale nishatoboa mfano mimi pa chapa mpira unadunda. Na sio nakwambia paka chapa mbili bila.
Amempiga mbili.
Anafanyaje yule pale? Yule ndo atapagaa, unaona hii mechi ataichezea juu ya mbingu.
Kudadadeki.
Ataichezea juu ya mbingu. Katuogopa tu 60,000 pale. Pilika zote hizi anaogopa tanuri la moto lile pale. Anaogopa babu wewe.
Kumbe anaogopa ile shughuli ya watu 60,000.
Si tuna vibe bwana wewe mwanangu, si tuna vibe Simba, tuna vibe. Tuna haya makundi ya ngoma unayaona haya makundi ya ngoma haya kama yote haya. Kila sehemu kuna kundi la ngoma, yani pale kundi la ngoma, pale kundi la ngoma, pale kundi la ngoma. Na namuomba tajiri Mo kushirikiana na Mangungu na kamati yake ya ndani hizo watuletee, watuongezee. Tunazo ngoma zetu, bendi zetu, tuongezee ile bendi ya wapi pale Kilwa Road.
Wapi hapo?
Kuna siku Mo alitia hela akaleta Kilwa Road pale Taifa, dunia ilisimama. Tarumbeta tu nakwambia pale tuongezee, waone vibe letu.
Pige ile Simba naipenda.
Hii Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani.
Mama wawili
Oh, oh, lile lile. Ah, tari niko kama Hadija Yusuf sasa. Hii ndio Simba. Kwa hiyo sisi Berkane tunamheshimu. Tunachoomba Mwenyezi Mungu kule, kama ndo tutafungwa basi tusifungwe nyingi, lakini pia naamini tutapata matokeo. Yaani naona kabisa tutapata matokeo. Ila tu wachezaji wetu wacheze kwa tahadhari. Tushambulie kidogo, tujilinde sana. Tusipishane nao.
kipishana
Tusipishane, sio siri, tusipishane. Tushambulie, wakizubaa sisi tunawapiga counter pap. Hawa akiwa katika ubora wake kazi itakuwepo. Hamza mwanangu akiwa katika ubora wake kazi itakuwepo. Yule wanamsifia sifia wao wakamuonyesha onyesha kwa mitandao yao huko, Hamza anagusa kidogo tu nda. Anakupiga kidogo tu nga kama nyoka vile nga. Ana yani inaitwa slow but sure ujue. Yule Hamza ana slow but sure. Hana papala. Wala butu yule. Si atubutu tunaanzia nyuma, unajua tunaanzia kwa Kamala pale pa.
moja moja.
Kampa huyu, kampa huyu kama draft vile, kama vile futari nyingi, yani draft inapigwa futari nyingi mwezi wa Ramadhani tunaujua. Watu tunapiga aya, chop chop kisinda house.
Kidhambi dhambi fulani viatu viatu.
Hatari. Kwa maana hiyo sisi bwana tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, waliokwenda kutuwakilisha huko wamekwenda na sisi hapa tumebaki. Kuhusu uwanja wa Taifa pia tunaomba Mwenyezi Mungu hilo jambo, japo kama nasema sijui CAF sijui wamesemaje, sisi tunasikiza viongozi wetu. Mpaka dakika hii tumeambiwa tununue tiketi, mpaka dakika hii tumeambiwa mpaka kupita mechi ya tarehe 17, yani kesho ndio watatoa majibu rasmi. Lakini naamini wa viongozi wetu pia wanaendelea kupambana. Viongozi wetu wa serikali wamepambana sana. Mheshimiwa mwenyekiti wangu Mangungu, baba yangu, wamepambana sana. Halali halali mchana na usiku anakesha pale, anakesha Taifa ili jambo liweze kufanikiwa, na watu wote tuangalie fainali hapa Taifa. Wanachama wa Simba wote wawe ndani ya kitabu cha historia kwamba mwaka fulani tulicheza fainali, tulicheza na fulani katika uwanja wa Taifa, kiongozi akiwepo Mangungu, kapambana sana. Na sisi wenyewe tunaendelea kumlilia Mungu pia kupambana sana ili jambo iwe kama miujiza hivi. Tunajua hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Mmechukua kombe lile.
Nakwambia mara pa, yani hicho wanatofia.
Hiyo siku itakuwaje mama wawili?
Nakwambia nishawaambia watu wanunue boxer. Watu wanunue boxer. Kuna mtu anakuja na maboxer hapa, nikamwambia mtoto yote boxer kubwa kubwa, kuna maajabu yanaweza kutokea mbele hapa. Full maboxer tu.
Za nini sasa?
Yaani watu na maboxer tuna Kigoma huko mbele, watu wanatembea tu wamevurugwa.
Hamna kuvaa nguo siku hiyo.
Tunavaa nguo lakini boxer ndani. Sasa hiyo boxer utajua mwenyewe, wewe utajua mwenyewe, majibu unayo.
Ulinzi.
Nakwambia utajua mwenyewe, majibu wewe unayo. Lakini full boxer kijola. Nakwambia full boxer kijola, goma linasimama katikati pale pale sehemu ushapajua Twiga Twiga na Twiga na hiyo tena wanatuhofia.
Tende wale. Twiga na Jangwani.
Tunaenda kukipiga pale pale tunakiamsha, na pale pale kuna mtu anaitwa King Faida na kuna mtu anaitwa Juma Baraza, wanatunga nyimbo pale pale, wanaiona jengo lao lile. Nyimbo inatungwa pale pale.
Nataka kuwavuruga.
Wamba wapo huko Morocco saizi, watakiungurumisha huko. Wamba wapo watakiungurumisha huko.
Kumbe mama wawili mara zote wakichukuaga ubingwa tulikuwa tunaona kwenye parade yao wanafika pale Msimbazi, wanasimama.
Wao mbona wanapita na kombe lao na vikombe vyao vya kao?
Wakishasimama wanaimba wewe, afu wanaona kumbe ilikuwa inawauma.
Of course lazima ituume sisi binadamu, kwani si mitume? Si tuna moyo na vile vile tuna moyo, tuna moyo.
Mnaumia.
Wamecheza tu hiyo kidogo hapo. Goli nani ule nani jina yake Hii VAR imekataa, vyombo sio. Wameweka mabango. Kila mtu tumecheza, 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 tumecheza. Lete mzigo huo. Sasa hii kitu hawatoamini. Hii Simba hii inajengwa. Simba hii mpya, haina chama, haina nani. Leo Simba hii imeenda kuchukua ubingwa kweli? Haiwezekani. Pana nini hapa? Wanaenda mbio ndazimu. Wahovyo wale wahovyo wanaenda mbio. Wanaenda mbio lakini wakae wakijua walipo tupo, si hamna kutuzuia. Sasa hivi tumeamua na tunalitaka na tutalibeba ili wazimie. Mimi nakwambia tukichukua ili kombe mpaka chapa tumechukua, watu wa Yanga watakufa wengi. Sisi tutazimia kwa furaha. Wao watakufa wengi, wallahi nakwambia. Watakufa kwa roho mbaya, wana roho mbaya wale.
Simba!